Encapsulated kwenye kifungu cha 192 cha CPA. Pengine wangeiarifu mahakama hayo mambo ya kwenda kuficha mashahidi wao, hayo si wanaogopa nini? Wangeiambia mahakama baada ya PH, pengine mahakama ingetoa amri stahili, lakini wanamcatch everybody by surprise today 14 days later kwamba ndo wamefaili. When did they see the light? When did they see the light ya kwamba wanahitaji kuficha majina ya hao mashahidi? Sasa kama nilivyosema, this goes completely contrary to the spirit of expedite kesi, na tunaomba mahakama pia ione hivyo. Tatu, hatuwezi ku exercise, okay, huwezi au mahakama haiwezi kusema ime exercise discretion yake judiciously kwa kuahirisha kesi ikisubiri a likely.
Future event and a likely future consequence stroke likely future consequences. Msomi mwenzangu nimemsikia anasema inaweza, very laid back, is my friend, nothing personal, lakini he was very laid back. Inaweza kuathiri kwa mahakama hii, mahakama ya haki iairishe usikilizaji wa shauri ambao ulitolewa amri sote tukiwepo by consent, eti inasubiri tukio ambalo linaweza kutokea. When did we fight with the law? Hakuna sababu yoyote, Mheshimiwa Hakimu, ya kuahirisha shauri eti kusubiria kitu ambacho kinaweza kutokea. Hivi, just for depth of thinking, I'm digressing for a minute. Ingekuwa ni civil case, kuna execution iko mbele yako mheshimiwa, ungetoa order ya stay au ungezuia execution eti kwa sababu mtu anakwambia nimefile application ya stay? Ndio nikasema, when did we quarrel with the law? Tuligombana lini na sheria mpaka mambo kama yanajitokeza? Itoshe kusema Mheshimiwa Hakimu, haiwezekani, it will defy common sense, judicial common sense. Eti kesi iahirishwe kwa sababu ya kusubiri some future event.
Mheshimiwa, the law is not devoid of remedies pale ambapo upande wa mashtaka unashindwa kutimiza prosecutorial duties zake. Wenzetu wameomba uadjourn chini ya kifungu cha 225. Our counter argument ni kwamba mahakama ina mamlaka chini ya kifungu cha 226 kifungu kidogo cha kwanza. Mheshimiwa, tunaialika mahakama ione kwamba complainant hayupo. Complainant hayupo. Ofisi ya DPP ipo, lakini complainant hayupo. Nitashare mawazo na wewe kwa nini tunasema complainant hayupo. There are two facets. Namba moja, complainant, quote unquote complainant yupo constituted katika kutusupply na maelezo ya complainant, ndicho order inavyosema. Sasa wameamua tu kutotupa kwa raha zao, kutotupa maelezo ya complainant. Kama hawajatupa, wamevunja court order, lakini complainant hawezi kuwepo. We strongly submit within the meaning ya section 226 moja ya CPR. Kama hayo maelezo hayapo, kwa sababu ushahidi wake uko premised kwenye maelezo under section 93 ya CPR. Kwa mahakama tunaialika ione kwamba mlalamikaji hayupo, na kama hayupo, kifungu cha 226 kidogo cha kwanza kinasemaje? Dismiss the charge or acquit mshtakiwa.
First alternative argument, second alternative argument. Hata kama hilo la kwanza ukiona labda somehow walikushawishi vizuri, hoja ya pili, Mheshimiwa Hakimu, ni kwamba again while we are thrusting within the parameters of 2261 CVR, kutokuwepo kwa shahidi bila kuambiwa hiyo application, that imaginary application inamhusu nani in particular. I call it imaginary because mimi sioni, labda kama kuna mwenzangu ameiona, hata anajua kwamba hao watu wanaoombwa kuwa kufichwa ni kina nani. We don't know anything. What does Article 13 ya Constitution say? I'll come back to Article 13. Lakini mheshimiwa, uone kwamba
We love fast things because who enjoys waiting? That's why you choose LG Dual Cool for the fast cooling, right?
kwa usikubali aahirishwe kwenye mazingira haya mheshimiwa. Hebu mahakama ijijengee heshima kwa sababu haiwezi kutoka hiyo heshima, haiwezi kutoka huko nje, itatoka kwenye hoja tunazozitoa hizi na mahakama kusimamia hoja. Upande wa mashtaka, mheshimiwa, sina ugomvi na mtu yoyote huko, lakini wana relax mno, na kurelax huku tunatoa hoja ni kwa sababu wanaona mahakama ita strike some very nice balance, halafu siku imepita. We urge you to refuse. Mheshimiwa, hoja ya mwisho, na hii ni kama ukiona hoja ya kwanza na ya pili hazikushawishi sana au kuna kigugumizi. I hope it's not a very strong word, I don't know. I use it carefully. I have chosen always with the utmost of discretion. Mheshimiwa, maombi haya ya kuficha identity ya mashahidi na kifungu husika ni kifungu ambacho kina derogate completely kutoka kwenye haki ya fair hearing. Article 13 1 na 2, ibara ya 13 ya kwanza na ibara ya 13 ya pili zinasema ni marufuku kwa sheria yoyote kutungwa ambayo inabagua. Sasa kifungu yes, kimetungwa na bunge. Bunge is not omnipotent. Sasa mwisho wa siku bunge linakuwa presided over by human beings, kwa maana kuna supplement kupitia mahakama na sehemu nyingine. Hoja yetu ni kwamba kama utaona basi kwamba wenzetu wameleta maombi na ukaona kwamba maombi hayo yanaomba kuficha identity, kuficha nini, utambulisho wa mashahidi wote 15, mmoja tunaweza tukavumilia, lakini kama baada ya kupitia hiyo maombi hayo ambayo sisi hatujaonyeshwa mpaka sasa hivi wala mteja wetu, kama baada ya kupitia ukaona kwamba wenzetu wanajaribu kuomba kuficha ushahidi, mimi utambuzi wa mashahidi wote 15, maana ni kwamba wenzetu wanakusudia kwa kujifichia kwenye kifungu hicho kumnyima mteja wetu haki ya kuface his accusers. Mshtakiwa ana haki ya kuwaangalia wanaomtuhumu machoni na kuwahoji, na ni haki ya kumwangalia anayekutuhumu machoni, the most elementary right ya litigation. Ndio maana vifungu vingine vya sheria sitaki kuchocha navyo vinasema mshtakiwa lazima asikilize, awepo mahakamani wakati ushahidi unachukuliwa. That is the essence. Kwa hiyo mheshimiwa, kama sehemu ya maamuzi yako yakikupeleka huko, ukiona kwamba kuna jaribio lolote la kuficha utambulisho wa mashahidi wote 15, tunaomba chini ya kifungu cha 9, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza B pamoja na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inaitwa The Basic Right and Duties Enforcement Act.
Sema section 9, section 9.
Kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza B Ikisomwa pamoja na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inaitwa The Basic Rights and Duties Enforcement Act, sheria ya kusimamia haki za binadamu. Hiyo tafsiri yangu sio kama ni sahihi. Sura ya 3 kama ilivyofanyiwa marekebisho. Kifungo hicho, vifungu kwa pamoja ukivisoma hasa cha 9(1) kinaipa mamlaka mahakama kwenye shauri lolote lililoko mbele yake katika mahakama subordinate, mahakama ya
Kama hii hapa, ikiona kuna shauri, kuna swala lolote ambalo linavunja haki za kikatiba ambazo zimejengwa katika ibara ya 12 mpaka 29, inaipa mahakama mamlaka ya kulipeleka swala hilo Mahakama Kuu ili Mahakama Kuu iende ikasikilize na kutoa majibu ya kikatiba. Baada ya Mahakama Kuu kupokea hiyo reference, neno sahihi ni reference. Mahakama Kuu ikipokea reference ambayo tunakuomba uifanyie hoja hii au attempt hii ya kuficha mashahidi wote 15, mahakama itasikiliza hoja za pande zote mbili na itatoa maelekezo chini ya kifungu cha 9 kidogo cha pili cha sheria hiyo. Where any matter is referred to the High Court in pursuance of subsection 1, the High Court shall give its decision upon the question, and the subordinate court in which the question arose shall dispose of the case in accordance with that decision. Kwa twende Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ituambie kama ni haki kifungu kama hichi bado kinastahili kukaa kwenye sheria zetu. Sio tu maombi ex parte, lakini kwamba wafiche mashahidi wote 15. Kwa tuna kuinvite you make a reference kwenye swali hilo au swala hilo kwenda Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ikatuambie. Tunaiomba Mahakama Kuu itamke kwamba kifungu hichi kinakiuka masharti ya lazima ya ibara 13 ibara ndogo ya kwanza na ya pili.
ibara ya 13(1) inasema, na hili ndio swala ambalo tunataka ulirefer under section 8(1)(d) na 9(1), kwamba ibara 13 inasema 13(1), watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Hakuna lindo lolote kwa mteja wetu. Maombi yanapelekwa ya upande mmoja, yanaitwa ya upande mmoja, wanakaa wao na mahakama. Sio kosa la mahakama, of course ni sheria kwamba wakae wao na mahakama wajadili kuficha utambuzi wa mashahidi wote 15. Sisi tunasema ibara ya 13 masharti yake yamevunjwa, hakuna usawa hapo. Yaani kuna watu sheria inawaruhusu watu fulani na timu yao ya mpira waende uwanjani peke yao. Kwa hiyo tunaomba mahakama ione kwamba chini ya kifungu cha 9 irefer hilo swala, tutajadili kwamba kifungu hichi kinastahili kukaa kwenye sheria, lakini je, swala ziada maana yake ndio hiyo kwamba mnaweza kuficha mashahidi wote 15. Sisi logic yetu ni kwamba kuna mashahidi by necessity wanaweza kuhitaji kufichwa, but all 15 mlifungua kesi ya nini? Na documents, maana ni mashahidi na documents. Sasa kutakuwa na kesi hapo au kutakuwa na kitu kingine tu ambacho kimebebeshwa jina la kesi, ila zoezi ni lingine kabisa. Ibara ya 13 ibara ndogo ya pili, mheshimiwa, inasema hivi: ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote. Bunge ni mamlaka, si ndio? Kwa ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la ubaguzi ama kwa dhahiri au kwa taathira yake. Taathira inayoletwa na kifungu cha 188 na namna kifungu hicho kinavyotaka kutumiwa na upande wa mashtaka katika kesi hii, taathira ya pekee ambayo inajitokeza ni ubaguzi wa wazi dhidi ya mteja wetu. We want, kwani tumeomba miujiza aina gani? Our client just want to have his day in court kama walivyomleta. That's what we've asked. Is that too much to ask?
That is a little mheshimiwa.
Tunasema our client wamemkamata, wamempa mashtaka ya kila aina. Mpole yule pale anajua kuna mawakili wako tayari kufanya kazi. He just wants to have his full day in court. Sasa hizi ambazo sisi tunaona kama ni kona kona, ni chenga chenga, zinatoka wapi? Watu wamekuja kusikiliza kesi. Mteja wetu si ni mchochezi, ni muongo muongo, amesingizia mapolisi hawabebi kura kwenye vibegi, walete ushahidi.
Kwa nini mashahidi wote 15 wafichwe? Nini maana ya kuendesha kesi kwenye open court? Kwa tunaomba mheshimiwa, kama nilivyosema, nimetoa hoja ya kwanza, nikatoa hoja ya pili, hii ni hoja ya tatu. Kama ukiona kuna hiyo application na inajaribu kuficha mashahidi wote 15, take us to the High Court, we pray. Yeah, an additional, yeah, take us to the High Court under section 9(1) ya Cap 3. Nice. Yeah. Take us to the High Court under section 9 ili tukajadili kama kifungu hiki na approach hii vinalinda haki za kikatiba za mteja wetu. We are most, yeah, all nine accused there. Thank you, my brother Mr. Ruta. Anasema all nine accused kwa sababu haitakuwa ni kwa faida tu ya mteja huyu, itakuwa ni faida ya watu wote. Maanake sasa tukiachia namna hii hatari itakuwa ni kubwa sana. Kila kesi watu watakuwa tunaficha shahidi, tunaficha shahidi, lakini ile particular kesi hii, ukipenda boga penda na ua lake, umemshtaki Lissu, penda na mawakili wake wakiwa wanauliza mashahidi mapolisi au na watu wengine. We are most obliged.
Mheshimiwa, asante. Mimi nitaendelea. Nitaanza kusema kwamba
The optics are not good at all. Ile image, sorry, ile taswira ya mtu yeyote anayeangalia haya na aliyasikia haya, kichwa chake kitaanza kuzunguka na atajua kwamba kuna mchezo mchafu mchafu. Na natumia hiyo lugha, nadhani wenzangu watakuwa na haki ya kujibu tu, hamna shida. But the image doesn't look right. Ningependa mahakama itakapokuwa inafanya maamuzi yake, naomba iende kwanza katika dibaji au ule utangulizi wa katiba ya nchi yetu. Naomba nisome hiyo, tukumbushane, maana hii ni nchi yetu, wakati mwingine hatufahamu katiba yetu. Kuna wataalamu walituambia kwamba watatupatia mafunzo ya katiba kwa miaka 3, mpaka leo hawajawahi kuanza. Nadhani ni mawakili wao watu wako upande wa pili. Inasema hivi, mheshimiwa, kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, natumia neno ya Tanzania sio wa Tanzania, kuna tatizo la Kiswahili hapa, ya Tanzania, tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linawakilisha wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote. Na baada ya pale akasema hivyo basi, kwa maana yake kukatokea azimio la Watanzania wote tunatengeneza katiba yetu hii. Maana yake mahakama yetu inatakiwa kuwa huru, haitaki kumwogopa mtu yeyote, awe na mabavu, ajifunike uso, haitaki kumwogopa. Sasa maombi yaliyoko mbele yako mheshimiwa ni maombi ambayo yanataka haki itolewe gizani, ambayo tumeambiwa imepelekwa huko. Bahati mbaya sisi hatujaletewa. Haki inapelekwa wapi? Hiyo haki itatolewa gizani. Mshtakiwa ambaye ana haki kabisa ya katiba ya kusikilizwa kwa ukamilifu, ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema Sorry, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a. Wakati haki na wajibu kwa mtu yeyote inapohitajika kufanyiwa maamuzi na mahakama au chombo kingine chochote kinachohusika, basi mtu ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu na pia haki ya kukata rufani. Kusikilizwa kwa ukamilifu. Haya maneno ya kuandikwa hivi, neno ukamilifu lina maana nyingi sana ndani yake. Maana yake ni vile vile ni haki ambayo Kibatala alikuwa anazungumzia, haki ya kumuona mshtaki, haki ya kumuona mshtaki na shahidi na katika mahakama ya wazi. Ingekuwa na nyaraka zilizotumiwa ili nini aweze kujitetea. Aweze kujitetea. Uweze ukatumia nyaraka ukaamua kesi wakati mtu anayetuhumiwa hiyo nyaraka hawezi kuiona, anayemtuhumu au anatoa ushahidi dhidi yake hajamuona. Na nyingine mheshimiwa,
Sio kwamba ndio una argue kabisa
hapana, nazungumzia tu, ndio maana hoja yetu ni kutupende wapi tuende High Court. Nadhani nakwenda kuzungumzia ule ukatiba wa hicho kifungu, kwa sababu hicho kifungu cha 188 kinasema hivi. Yes. 188 inaposema, notwithstanding any other written law, before filing a charge or information or at any stage of the proceedings under this act, the court may upon an ex parte application by the Director of Public Prosecution order a witness testimony to be given through video conferencing in accordance with the provision of the Evidence Act, non-disclosure or limitation as to the identity and whereabouts of a witness, taking into account the security of a witness, non-disclosure of statements, and other protection measure as the court may consider appropriate. Tunasema hivi mheshimiwa. Si. Sasa then C, non-disclosure of statements or documents likely to lead to the identification of a witness. Nasikia, likely to lead for the identification of a witness. Mheshimiwa, bila kuingilia katika kesi ambayo iko mbele yako, hii ni kesi inayohusu maneno ambayo mshtakiwa kasema mbele ya hadhara yako kwenye hiyo YouTube anayosema si jambo. Hapa unamficha nani? Ungeniambia ningekuwa na kuelewa. Nafahamu Marekani wana FISA. Angalau kwa sababu angalau nafahamu wana FISA ile nani freedom nani ambao wanaweza kuficha vitu. Kuna mahakama ya FISA court. Lakini lazima uestablish kwamba huyu mtu au ushahidi huu ni kama ule wa kijasusi. Hapa kuna ujasusi gani mheshimiwa, mtu katamka maneno? Yaani ningekuwa namlinda jasusi, kuna majasusi wako hapa, lakini sio wapo majasusi. Kwa sababu ni watu wengine wamevaa nguo zao hapo kwa kweli. Sasa anakuwa
Dr. Nshaya, samahani, naomba tuongoze vizuri tusije tukawa kama tunasikiliza application, maana
yes. Sasa okay, sasa nasema hivi.
naomba ujielekeze vizuri,
Hiyo protection I'm
uconnect tu hoja yako na ili maombi ya
connecting the dots kwamba hii provision tunavyoiona sisi, mahakama haiwezi kaendelea kusikiliza kesi hii wakati kuna kifungu cha hatari kama hiki kwenye sheria za nchi yetu. There is no any safeguard whatsoever ambayo mtu anaiona hapa, na ni swala ambalo tunapenda mahakama kuu iweze kuliangalia. Does it comply with Article 10 sub Article 2 of the Constitution? Kama ni derogation, so long as you are derogating on someone's right, there must be some protections ambazo zinakubalika kuhakikisha kwamba hiyo cannot be arbitrarily used. Sasa hapa there is zero, yani ni sheria ipo ipo. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Mwaliko wetu mheshimiwa ni kwamba sio tu katika hiyo ibara ya 16, 13, 1 na 2 au 6A, bali pia iangalie ibara ya 29 ibara ndogo ya Ibara ndogo ya kwanza, kila mtu katika Jamhuri ya Muungano anaye haki ya kufaidi haki za msingi za binadamu na matokeo ya kila mtu kutekeleza wajibu wake kwa jamii kama zilivyofafanuliwa katika ibara ya 12 hadi ya 28 ya sehemu ya katiba. Hiyo ni 29(1). 29(2), kila mtu katika Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kupata hifadhi sawa chini ya sheria za Jamhuri ya Muungano. 5, 29(5), mheshimiwa, ili watu wote waweze kufaidi haki na uhuru vilivyotajwa na katiba hii, kila mtu ana wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambayo haitaingilia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. 29(5), wao wanatakiwa kutoingilia haki za huyu na sisi tunatakiwa hatutakiwi kuingilia haki zao. Tuenende, yani wote tuenende sawa, mienendo yetu iwe sawa. Sio hapo tu mheshimiwa, naomba mahakama yako vile vile iangalie ibara ya 31, haki na uhuru wa binadamu ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Na sisi tunasema hapa haki zao za kushtaki mtu hazitakiwi kutumiwa katika namna ambayo itasababisha mwingine awe persecuted. Kwa hiyo 31 hicho kifungu kinatakiwa kikawe tested, kikaangaliwe, je, ukatiba wake. Alafu je, swala jingine mheshimiwa, is it necessary in a democratic society? Kwa sababu ni kanuni ya msingi ya kisheria na haki za binadamu. Hiyo derogation must be necessary in a democratic society. Is it that necessary? And more importantly, under the circumstances of this case, what will be the optics of such law, and even in the image of the court before the rest of the public? Jaji Lugakingira katika kesi ya Joseph Kessy dhidi ya Dar es Salaam City Council ya mwaka 90,
Joseph.
Joseph D. Kessy versus Dar es Salaam City Council ilifunga dampo la Tabata hili. Alisema, if you are, I'll be given, I can just supply the proper citation because it's a non-reported case. Alisema he has never heard it that the government can be allowed to go and pollute the environment. But what the worst thing is to enlist the assistance of the court in that infringement. Paraphrasing those words, the court is being enlisted to further the trampling of the rights of the accused person. Sasa sisi tunasema kwamba je, that provision, is it constitutional? But the question that we want the court to do is to refer this particular section to a constitutional court to determine its constitutionality and whether it is a necessary derogation in a democratic society. Tanzania tunasema sisi ni nchi ya kidemokrasia. Are we living up to the billing? Sasa hayo ndiyo maswali, na kama walivyosema wenzangu, mheshimiwa, hatari ambayo mahakama hii inataka kunani, ukumbuke nimesema, nimeanza kwa kusoma katika preamble ya katiba, mahakama huru inatoa haki bila uoga wala upendeleo wa aina yoyote. Sasa kama mahakama inatoa au utajua application itakapokuwa, itasababisha wote 15 mashahidi hao wasije mbele yako, wasije mbele ya mahakama. Je, optics za mahakama zitakuwa, image ya mahakama itakuwa? Na ukumbuke mheshimiwa, wenzetu wataalamu hawa waling'ang'ania sana tufanye virtual proceedings, tukasema kesi hii isiendeshwe virtually. The public, it is in the interest of the public to have an open trial And for the witnesses and for the accuser and the witnesses to be in court. Then the public should be able to know who is an enemy of the people, like Ibsen wrote. Eh? Tumesoma literature, ile kitabu cha literature, an enemy of the people, si ndio? So the public needs to know who is an enemy of the people. Mheshimiwa, naomba nimwachie wakili Mtondesha aendelee. Asante.
Asante. Karibu, lakini jitahidi kutokurudia yale yaliyokwisha kuelezwa na wenzako.
Asante, nitajitahidi. Mheshimiwa.